Naam, mwana ukuu wa Mwafrika ni nchini Burkina Faso tena kwa mtaalam Ibrahim Traore ambaye tunasema huyu ni taswira ambayo viongozi wengine wa Afrika wanatakiwa kuiiga, ambapo sasa amekuwa kila mara akifanya mambo makubwa yanayowashock viongozi au tunaita corrupt African leaders, ambao ni viongozi wao wapo tu kwa ajili ya fedha na matumbo yao, lakini they don't care kuhusiana na raia wao au kuhusiana na nchi zao wanazoziongoza. Kwa majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, mchambuzi hapa, lakini bado niko hapo nchini Burkina Faso katika kumwangalia mtaalam Ibrahim Traore, kiongozi ambaye tunakumbuka wakati taifa lake, wakati anachukua madaraka na kuamua kuwatimua Wafaransa. Tunakumbuka Wafaransa walisema Burkina Faso haiwezi kusurvive pasipo uwepo wa Ufaransa, lakini aliwaambia no, ninyi nendeni, alafu sisi tutaangalia namna wenyewe tunavyoweza kufanya. Na ni ukweli kuwa Ibrahim Traore tangu ameingia madarakani amewaprove wrong Wafaransa, lakini pamoja na viongozi wengine wa Afrika ambao walikuwa na mashaka na wasiwasi dhidi ya utawala wa Ibrahim Traore kuwa hawezi bila Ufaransa, kwa sababu tuna ile colonial minds ambazo tunajua kabisa bila misaada ya wazungu hatuwezi, bila fedha au kukopa fedha kutoka kwa wazungu hatuwezi. Ndio maana unaona mataifa mengi ya Afrika yamekuwa yakikopa fedha kutoka kwa wazungu, yamekuwa yakikopa fedha kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya mataifa ya Afrika. Na Waafrika wengi huwa mara nyingi sana unakuta bajeti ambayo wanapanga bajeti kuwa mwaka huu bajeti yetu ni kiasi hiki, lakini unakuta 70%, 60%, wengine mpaka 80% wanategemea fedha za mikopo. Sasa hili limekuwa tofauti kwa mwamba Ibrahim Traore ambaye amewa prove wrong. Lakini taarifa kubwa leo ambayo nataka kukuletea ni ipi? Ni kuwa Ibrahim Traore ameamua kujenga nyumba ambazo hizi nyumba zitawasaidia wananchi, kama vile tuseme national housing, ambazo zitawasaidia wananchi, lakini gharama yake itakuwa ni gharama ya chini, gharama ya chini mno, kwa sababu anataka ku improve a quality of life ya watu wa Burkina Faso wasiendelee kuteseka tena. Okay. Mtu ambaye haujui, labda nikukumbushe kitu kimoja kuwa Burkina Faso tangu kuuawa kwa Thomas Isidore Noel Sankara miaka 1987, ukumbuke Burkina Faso imekuwa haijatulia. Burkina Faso imekuwa na makundi ya kigaidi ambayo yamekuwa yakilisumbua taifa la Burkina Faso, na makundi haya ya kigaidi ndio yakapelekea swala linaloitwa region instability, yakapelekea kutokuwa na utulivu kwa huo ukanda huo, ikiwemo sasa hivi taifa la Burkina Faso, ikiwemo taifa la Mali, ikiwemo taifa la Niger, yakiwemo na mataifa mengine ambayo mpaka sasa hivi kwa sababu yenyewe bado yako chini ya kongwa la Mfaransa, bado yanaendelea kuteseka na ugaidi unaendelea kuyatesa. Lakini kitu kinachosababisha pale kuwe na ugaidi ni kwa sababu ya mali ambayo iko pale katika haya mataifa au katika ukanda wa mataifa ya Afrika Magharibi. Kwa sasa hili likasababisha sasa na baadhi ya watu hawana maisha, baadhi ya watu wanaishi katika umasikini wa hali ya juu sana katika mataifa haya. Ndio maana sasa imemlazimu sasa katika mambo mengi ambayo anayafanya Ibrahim Traore hii kuwajengea nyumba, maana hizi ni national housing ambazo atazijenga na kuwagawia raia kwa gharama ndogo, gharama ya chini sana. Mwamba huyu ananikumbushaga Colonel Muammar Gaddafi, kama mnakumbuka, aliamua kuwajengea nyumba raia wake na 2007 unakumbuka hili shirika la Human Watch Right likaongea, likatoa taarifa kuwa watu wa Libya, uraia wa Libya wanaishi maisha bora zaidi kuliko nchi 14 za bara la Ulaya, ambako tunaamini ndiko kuna maisha mazuri na kila mmoja anatamani aende akaishi Ulaya. Lakini walitoa hii taarifa kuwa wananchi wa Libya mwaka 2007 wanaishi maisha mazuri kuliko nchi 14 za bara la Ulaya, kwa sababu mambo Pale Colonel Muammar Gaddafi aliyefanya yawe ni rahisi. Ndio maana akaanza hata mpango wa kujenga nyumba ambazo nyumba hizi alizijenga, akaanza kujenga nyumba nyingi tu kwa ajili ya raia ili raia waweze kuishi bure. Lakini raha zile zikawachosha watu wa Libya, alafu wakaja wakadanganyishiwa na uongo unaoitwa demokrasia. Na demokrasia haijawahi kufanya kazi. Angalia hili taifa tunaloliongelea la Burkina Faso, it's not democracy. Tunaongelea kuhusiana na mtu ambaye ni mwanajeshi huyu Ibrahim Traore ambaye ni mwanajeshi amepindua taifa la Burkina Faso kijeshi, captain huyu. Na baada ya kupindua hili taifa, kuiongoza nchi kijeshi, maana hii ni military regime ambayo sasa ni utawala wa kijeshi, na baada ya kuingia ndio sasa ameanza kufanya haya mambo yote. Lakini ukiangalia watu wa nje na ukiangalia hasa hawa walionyang'anywa hii kutoka kwake, wanasema Ibrahim Traore anawanyanyasa wananchi, Ibrahim Traore anawanyanyasa raia na hivyo, lakini ukweli sivyo hivyo. Ndio maana katika hatua hizi za kwenda hapa na pale, mnakumbuka Traore akaamua kupiga chini vyombo vikubwa vya habari pale katika taifa lake na vyombo vingine, redio kutokea Ufaransa huku tunakumbuka 24 TV ya Ufaransa, lakini tunakumbuka pia vile vile masuala ya hii RFI, Radio France International, na yenyewe aliifungia. Lakini katika hatua kupiga hatua zaidi akafungia Voice of America, akafungia na Radio BBC, kwa sababu hizi zilikuwa zinatoa taarifa za kuwakosanisha raia na utawala wa Burkina Faso, sio haya mambo ambayo Ibrahim Traore anayafanya. Kwa hiyo ili amesema kuwa sasa ni kuhakikisha kuwa kwanza wanapangilia miji vizuri, alafu masuala ya sanitation au masuala haya maji safi na maji taka kuyapangilia katika mpangilio mzuri, lakini pia kuyaweka haya majiji kuwa ni ya kijani, a green city. Maana yake kupanda miti ya, unajua huyu mwamba ubongo ni wa Thomas Sankara, lakini mwili ni wa Ibrahim Traore. Ila tunasema ubongo huu ubongo huu, ile operating system ni ya Thomas Isidore Noel Sankara, kwa sababu ndani ya miaka 5 Thomas Sankara alipanda miti milioni 10 ndani ya Burkina Faso, akaigeuza Burkina Faso ikawa ni ya kijani. Kwa hiyo na ikachukuliwa hivyo. Kwa hiyo huyu mwamba sasa ndicho alichoamua kukifanya, lakini pamoja na mambo mengi anayoyafanya sasa, ili la kujenga nyumba kwa ajili ya raia, tena kwa gharama nafuu sana. Yaani tunaposema gharama nafuu, nyinyi wenyewe mtakuwa mnakumbuka ni mambo ambayo wakina mzee wetu Nyerere walikuwa wanayafanya. Yaani zinajengwa national housing, alafu unaenda unalipa kodi shilingi 5,000 au 10,000. Yaani hapo una vyumba viwili vya kulala na master moja, lakini na jiko na choo vile vile. Yaani ni kuwa wameamua kuwapa bure raia ili raia waweze kufurahia mali za mataifa yao au mali za nchi yao. Kwa ndicho alichoamua kukifanya Ibrahim Traore, pamoja na mengi aliyoyafanya. Mengine takuja kukuambia, kwa sababu pia kuna hospitali inajengwa hapo. Hospitali hii ni ya kisasa kuliko hospitali zilizoko Ulaya. Yaani mwamba ameamua, kwa sababu kwenye swala la afya Ibrahim Traore huwa hachezi kabisa. Swala la afya kwa raia wake, Traore huwa hili swala halichezei kabisa. Ndio maana unaona sasa ameamua kuimprove masuala haya ya afya, lakini pamoja na hayo bado ameendelea kufanya mambo mengi, mambo mazuri, mambo makubwa zaidi. Sasa huyu ndio Ibrahim Traore. Haya yote yamewezekana kwa sababu Traore ameamua kutokuwa kama viongozi wengine wa Afrika ambao wanaishi maisha ya luxury huku watu wengi wakiendelea kupata shida. Niliwahi kuona bajeti ya taifa fulani hivi, sintalitaja hapa, lakini liko hapa hapa Afrika. Niliwahi kuona eti wana bajeti kama ya trilioni 60 kwa mwaka. Hiyo ndio bajeti ya walioitenga, lakini bajeti hii ya trilioni 60, trilioni 45 ni za matumizi. Sijui kama unanipata vizuri. Trilioni 45 ni za matumizi, yani matumizi wale watendakazi wa serikali, viongozi wa serikali, watumishi wa umma, yani ni za matumizi. Alafu trilioni 15 ndizo zinazopelekwa kwenye maendeleo. There is no way mtaendelea kwa namna hiyo, kwa sababu hata wewe tu nyumbani kwako ukitaka kufanya maendeleo lazima ujibane kwenye matumizi, upeleke kwenye maendeleo. Nafikiri unanielewa. Kwa sasa viongozi wengi wa Afrika wamekuwa wao ni Yaani wakiwaibia raia. Wamewekwa pale kwa ajili ya kusimamia rasilimali za Afrika ili zile rasilimali ziwasaidie raia kuwapunguzia makali ya maisha, lakini wao ndo wanasababisha makali ya maisha. Ndio maana Thomas Isidore Noel Sankara alisema tuchague, or we buy champagne for a few people or clean water for nini majority. Yaani sasa tuchague tununue champagne kwa ajili ya watu wachache wanywe, waenjoy, wafurahi, au tulete maji safi na salama kwa ajili ya taifa zima. Ndio maana yeye aliamua kufanya. Na ukumbuke Thomas Isidore Noel Sankara hakuwa mwanasiasa, naye alikuwa pia vile vile ni mwanajeshi pia, naye alipindua ilo taifa. Ukiona mwenzake ambaye ni Blaise Compaore ambaye naye alikuwa ni mwanajeshi, lakini baadaye akaja akageuka. Kwa huyu ndio Ibrahim Traore. Kumbuka kiongozi bora huwa anawaza kizazi kijacho, wakati mwanasiasa bora anawaza uchaguzi ujao. Hawazi kuhusiana na kizazi kijacho. Aliwahi kuongea Tony Blair aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza, aliwahi kusema tatizo la Afrika, viongozi hawa wa Afrika hawawazi kuhusiana na next generation, wanawaza kuhusiana na next election. Yaani hawawazi kuhusiana na kizazi kijacho, wanachokiwaza ni uchaguzi ujao, watafanya nini kwenye uchaguzi ujao, wafanyeje fanyeje ili mambo yakae sawa kwenye uchaguzi ujao. Na ndio serikali nyingi za Afrika mnavyoziona hawa. Sasa angalia Ibrahim Traore, kwa sababu unajua yeye serikali yake ya mpito kijeshi ilikuwa ni ile miaka 3 alikuwa amemaliza, ambapo ilibidi akabidhi mwaka huu 2024 mwezi wa 7, lakini raia waliandamana kote wakasema hapana, kwa sababu ndani ya hii miaka 3 tumeona maendeleo makubwa yaliyofanywa. Kama umeishi miaka hapo 30, ndani ya hii miaka 3 tunaomba uendelee tena. Wakamwongezea miaka 5. Hii miaka 5 aliyoongezewa Ibrahim Traore haongei kuhusiana na uchaguzi ujao, si kuwa sasa yani kuwa aanze kufanya sasa namna ili asalie madarakani baada ya hii miaka 5. No, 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 no. Yeye hapa tu yani anafanya mambo kwa ajili ya kizazi kijacho. This is a good leader. Huyu ni kiongozi bora na kiongozi wa wakati wote ni Ibrahim Traore, sio viongozi wengine wa Afrika ambao yani unakuta labda muhula ni miaka 4, muhula mmoja huo, au miaka 5 au miaka 6, whatever. Mwaka tu ule ameingia wa kwanza anaanza kuwaza uchaguzi wa miaka 4 5 ijayo mbeleni. Huo sio uongozi, huo ni wanasiasa. Na siasa hizi au wanasiasa ndo wameifikisha Afrika mahali hapa ambapo pamefikia hapa. Nakumbuka baadhi ya viongozi kama Comrade John Joseph Magufuli, nakumbuka yeye alikuwa haya mambo hawazii uchaguzi ujao sijui wapi huko. No, no. Yeye alikuwa anawaza sasa hivi tufanye nini? Na ndio maana unaonaga kuna mahali alifika aliwapiga pini wanasiasa au wa upinzani hao. Maana wao sasa, oh, demokrasia hamna demokrasia, tunakula demokrasia. China haina demokrasia, lakini angalia maendeleo. Angalia mataifa ambayo yani hawaja entertain kabisa masuala ya demokrasia, lakini angalia maendeleo. Kwa sababu watu hawali demokrasia, watu wanataka maendeleo. Ndio maana sasa unaona Burkina Faso pale Traore anafanya mambo makubwa sana. Nawashukuru sana wanaokuwa Mwafrika, asanteni kuendelea kutufuatilia.